Kwenye
Liko wapi? Maana alisema Irizar. Irizar mchezo. Nitaleta Irizar. Kesho naanza kuchambua specific makusudi. Irizar liko wapi bwana wewe? Au Irizar ndio naleta jezi nyingi. Inawezekana Irizar ndio nimepakia jezi mpya naleta, tujue pia hiyo. Kesho nitaanza kuchambua. Na Watanzania wawe makini kesho, nitawaalika pia na waandishi tuje tuchambue mmoja baada kwa siku 10 mfululizo tutakwenda kuchambua hayo mambo.
Inawezekana kwenye siku 10 hizi uwanja na wenyewe ukaguswa.
Kumbe mnajua si ilisemwa? Hawaikusemwa.
Ilisemwa.
Studio kama ya Azam Media.
Sasa
Nitajenga na studio ya kisasa. We, jezi 33,000 kajenga studio ya kisasa kama ya Azam.
Ofisi ya msemaji.
Eti ofisi ya msemaji watu wamekaa pamoja sehemu moja hivi wamewekwa, rafiki yangu.
umeanza kuyamaliza sasa.
Wewe unanichimba uchambuzi unatoshinda bwana, niachie kesho nianze.
Umeanza kuyamaliza.
Kesho naanza na gari basi. Nitawachambulia mabasi ya Irizar na nitamwalika maalum kwa sababu nchi hii mwenye experience ni Zaka za Kazi. Nitamwalika maalum anipe specification za Irizar ili mtu aweze kuagiza anatakiwa azingatie vitu vipi. Si mtu akasema tu anaagiza kumbe kuna vigezo hana. Kwa hiyo Zaka za Kazi najua hapa ananitazama, ni muombe anitumie DM taarifa zote jinsi ya kuagiza Irizar. Au yule inawezekana mtu pia amenichanganya hapa. Nazungumzia mtu ambaye anazunguka hapa GSM Home akiwa anachagua.
Sawa, tumeelewa.
Bwana Kamwe, jezi vipi?
Si ndio?
Nasikia unyama tayari.
Sasa na wasiwasi kwa sababu pale pia kuna yule dalali wa magari, na yeye atuambie kwa uzoefu wake anapokuwa anaagizaga hizi Toyota Crown na nini, Irizar anachukua muda gani au kapewa yeye tenda? Maana inawezekana kapewa yeye tenda. Bwana Mota Motors kashindwa hapa kuipata, kila akigugo anakutana na ST new model, tukulete hii. Sasa ameshindwa kumjibu bosi. Kwa hiyo kesho nitachambua na aliyepewa tenda ni nani, kama ni bwana Mota Motors tumjue. Kesho nina siku maalum kabisa ya kudili na hizi Irizar. Irizar limenyumba sana roho. Hawadanganya watu. Yule mzee Kamwe mimi ni mzee wangu. Mtu ana mvi. Yule mzee Kamwe mjamkuta akiwa ana nywele.
Afu.
Yule mzee mjanja ndio maana ananyoa kipara, ana mvi kichwa kizima. Kwa hiyo kujidogosha ananyoaga dongo hivyo, inaonekana kwamba mtu wa style, kumbe ni nywele nyeupe.
Dongo.
Yule naye hawezi kuwa amedanganywa. Maana mimi analalamikia DM huku na wengi wanalalamika.
Kwa hiyo utausema ukweli kwa kumtetea pia mzee wako, kwa sababu mdanganya.
Kumtetea Pasi Milioni, kumtetea Kisugu, kumtetea mzee Kamwe, kutetea mashabiki wote ambao wameahidiwa vitu vya uongo. Kesho nasimama kuanza na Irizar.
Eliza.